Katika uchambuzi uliopita, SoccerData ilitoa vitu 6 vitakavyoifelisha Yanga kimataifa msimu ujao. Katika vitu hivyo tumeona kuwa vingi vinahusiana na benchi la ufundi. SoccerData ikaendelea kufanya uchunguzi wake na kubaini kuwa pale Yanga kuna vitu vingi ambavyo hudhoofisha uwezo wa kocha Nasreddine Mohamed Nabi, lakini pia hudhoofisha uwezo wa wachezaji na wengine kuua kabisa viwango vyao. Leo tutaingia ndani zaidi, nitakwambia ili benchi la ufundi lifanye kazi yake kwa mafanikio inatakiwa kuwe na mazingira gani hasa. Lakini pia lazima nikiri kuwa mfumo wa uongozi wa Yanga bado haujakomaa, hivyo kuna vitu vingi havipo. Licha ya hayo yote, lakini bado kitaalamu Yanga inatakiwa kuwa na watu watano muhimu katika timu ambao kwa sasa hawapo. Niamini mimi, siku akiwemo hawa watano, Yanga itafika fainali za klabu bingwa Afrika. No problem. Narudia tena, wakiwepo watu hawa watano, utaanza kuziona back to back nyingi, lakini pia itakuwa ni kawaida kufika fainali katika mashindano makubwa Afrika. Kumbuka, hapa tunaijenga Yanga yenye ushindani barani Afrika, sio porojo. Kama SoccerData, hizi ndizo kazi zetu. Lengo ni kuzijenga timu zetu na wala sio kuzibomoa. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. 1. Mkurugenzi wa ufundi. Yanga inakosa mtu muhimu kama huyu. Huyu ndio engineer team katika masuala ya kiufundi. Ana kazi nyingi sana, hivyo hawezi kuwa peke yake, bali ni kitengo ambapo ndani yake kuna wataalamu mbalimbali wanaofanya jambo moja. Kiufupi, hii ni idara. Katika timu nyingi duniani, huyu ni daraja kati ya kocha kwa maana ya benchi la ufundi na uongozi wa klabu. Huyu husimamia vitengo vyote katika timu na kuhakikisha vinafanya kazi zao kwa usahihi na ubora mkubwa. Huyu ndiye anayehusika na usajili wa wachezaji na watu wa benchi la ufundi kama makocha. Huyu hushughulikia masuala ya wachezaji kama mikataba yao na hata wale waliopo kwingine kwa mkopo. Mbali na majukumu hayo, huyu ndiye huendeleza na kusimamia falsafa ya klabu bila kusahau tamaduni zake. Mkurugenzi wa ufundi husimamia miundombinu ya timu kama viwanja vya mazoezi, gym na maeneo mengine ambapo timu hutumia mara kwa mara. Huyu ndiye mwangalizi wa karibu wa timu mbalimbali kama ile ya vijana, timu ya akiba, timu ya wanawake, bila kusahau akademi ya klabu. Huyu ndiye mtu muhimu katika idara ya matibabu kwa kusimamia upatikanaji rahisi wa matibabu kwa wachezaji kwa kadri iwezekanavyo. Katika timu ukimwacha mkurugenzi mtendaji mkuu wa klabu, huyu ndiye mtu mkubwa zaidi anayesimamia masuala ya ufundi na kuhakikisha timu inapata mafanikio kwa kila msimu. Mkurugenzi wa ufundi mara zote hufanya kazi kwa matokeo ya kesho, kwa maana kutengeneza faida kubwa baadaye. Timu yenye mkurugenzi wa ufundi haiwezi kutimua kocha kila baada ya msimu mmoja, lakini pia haiwezi mleta kocha anayefundisha falsafa tofauti na falsafa mama ya timu. Kufanya hivyo ni hasara kubwa. Kuna mwingine anajiuliza, kwani Mwinyi Zahera ni nani pale Yanga? Zahera anaitwa mkurugenzi wa ufundi, lakini aliyeegemea kwa timu za vijana. Na ndiyo maana ukitazama majukumu yake utabaini ni kiduchu mno kiasi cha kutofiti kuitwa jina hilo. Badala yake angeitwa mkuu wa timu za vijana, yani Head of Club Academy. Kwa hapa Tanzania, Azam ndio wanaojua thamani ya cheo hiki, na ndiyo maana wakamchukua Dr. Jonas Tiboroha. Kukosekana kwa mkurugenzi wa ufundi kuna hasara kubwa sana kwa klabu. Kwa mfano Simba, baada ya kuachana na Didier Gomes da Rosa, wakampata Muhispania Pablo Franco Martins kama kocha mkuu, kisha akafundisha falsafa nyingine tofauti na ile falsafa mama ya klabu. Klabu ingekuwa na mkurugenzi wa ufundi mwenye mamlaka kamili, Pablo asingetambulisha falsafa yake mpya kwa klabu. Haiwezekani Simba B ifundishwe falsafa nyingine huku senior team nayo ifundishwe falsafa nyingine. Maana yake ule mnyororo wa wachezaji kutoka timu B kupandishwa timu ya wakubwa unakatwa, na ukikatwa timu itategemea kununua pekee, kitu ambacho ni hasara kubwa. Kwa bahati nzuri wakamtimua kabla ya kufanya usajili. Wangemwacha angesajili wachezaji 12 hadi 15 watakaofiti katika falsafa yake, kitu ambacho ni hasara kwa timu. Lakini pia ndio kipindi pekee kwa wachezaji wengi na muhimu wa klabu kuonekana kushindwa kufiti katika mipango ya kocha. 2.
Mkuu wa skauti. Timu kubwa huwa na skauti wao katika nchi mbalimbali ambao kazi yao ni kuibua vipaji na kutafuta wachezaji wazuri. Skauti hao hufanya kazi kwa ukaribu na mkuu wa kitengo cha skauti cha klabu. Katika kipindi kama hiki cha usajili, mkuu wa kitengo cha skauti ndiye huwa anafanya kazi kubwa zaidi katika timu kwa kushirikiana na mkurugenzi wa ufundi. Kivipi? Mwishoni mwa msimu kama hivi, Nabi huandaa ripoti inayoonyesha hali ya timu, maendeleo yake na mpango kazi wake kwa msimu ujao kwa kuzingatia matarajio ya ushiriki wa timu katika mashindano mbalimbali. Katika ripoti yake huonyesha ni mchezaji gani aachwe, yupi aongezewe mkataba, nani atolewe kwa mkopo na anataka mchezaji gani aletwe kwa ajili ya kuongeza nguvu kwa msimu ujao. Ripoti hiyo kwanza humfikia mkurugenzi wa ufundi kabla ya kwenda kwa mkurugenzi mtendaji mkuu, kisha kujadiliwa na kupitishwa. Ikishapitishwa, kazi ya usajili wa wachezaji huachiwa mkurugenzi wa ufundi ambaye naye humpa kazi mkuu wa scout kuwaleta wachezaji tajwa au wenye sifa tajwa kokote waliko. Kitaalamu kabisa, Yanga itakuwa ina wachezaji wenye ubora mkubwa kuanzia vipaji na intelijensia ya mchezo wenyewe, tena wakiwa na umri mdogo au wakati. Kwa sasa ukimfuatilia anayesajili hawa akina Kambole utabaki mdomo wazi. Kule hadi bosi naye hukaa na TV kutafuta wachezaji. Hizi mambo muda wa kuachana nazo ni sasa. Yanga ianzishe idara maalum ya scout ili kuleta wachezaji sahihi kwa manufaa ya timu kwa leo na kesho. Shida hii haipo kwa Yanga pekee, timu nyingi ni za mchongo. 10% haziishi. Wachezaji wanaokuja ni wa kawaida mpaka wanachosha wengine. Yaani tunajinasibu ni timu kubwa, lakini wachezaji wake ni sawa na wale wa Majimaji ya Songea kule kwa kina Clifford Mario Ndimbo au Malifedha wa SoccerData Family. Yanga mpya na ya kisasa ni ile yenye kitengo hiki nyeti kwa timu. 3. Mchambuzi wa masuala ya ufundi. Miongoni mwa maeneo nyeti sana na anatakiwa kuletewa ufumbuzi wa haraka kabla ya michuano ya klabu bingwa Afrika ni eneo hili la mchambuzi wa kiufundi. Yanga inahitaji tactical analyst atakayewasaidia katika mambo mengi ikiwemo kuzifuatilia timu pinzani, ubora wao, udhaifu wao, kisha atoe mapendekezo ya njia za kuwaadhibu kwa kuzingatia hali ya hewa, uwanja na masuala mengine mtambuka. Mchambuzi kazi yake nyingine ni kufuatilia mazoezi ya timu na kurekodi mambo muhimu kwa mchezaji mmoja mmoja kitakwimu, lakini pia atafanya hivyo wakati wa mechi, kisha kila baada ya mechi au mazoezi kuandaa ripoti ya kiufundi kwa kocha mkuu. Hii humfanya kocha mkuu kupata msaada wa kujua maendeleo ya kikosi chake kitakwimu, lakini pia kujua mafanikio au kufeli kwa mbinu na maelekezo yake. Kupitia mchambuzi huyo, kocha ataboresha kikosi na mbinu zake. Ndani ya kitengo hiki cha uchambuzi kuwe na mchambuzi wa kiufundi kwa mchezaji mmoja mmoja, yaani
Individual tactical analyst,
ambaye kazi yake itakuwa ni kukusanya taarifa za kiufundi kwa kila mchezaji mmoja mmoja kwa msaada wa vifaa vya kisasa.
Mfano,
anamfuatilia Khalid Aucho kuanzia pasi, mipira ya juu, ya chini, mipira ya kugombania hewani na angani, mipira ya one against one, kasi yake, nguvu, tackles, kuingilia mchezo, kufanya clearance Kupitia takwimu zake atabaini ubora wa mchezaji na udhaifu wake, kisha taarifa zake kukabidhiwa kwa kocha mkuu.
na mengine mengi.
Kocha mkuu naye atampangia kocha wake mmoja kati ya alionao kumsaidia mchezaji huyo kupambana na udhaifu huo kupitia mazoezi binafsi yaliyo kwenye ratiba ya timu. Kila baada ya mechi, mchezaji anatakiwa kuonyeshwa takwimu zake ili kujua kama udhaifu wake unaisha au unaongezeka, na ripoti zote lazima zimfikie kocha mkuu kupitia kwa individual tactical analyst. Kitengo hiki kitamsaidia kocha Nabi kuimarisha wachezaji wake kila siku. Hii huongeza ubora kwa wachezaji, lakini pia kuleta matokeo chanya kwa timu. Uwepo wa kitengo hiki, usitarajie kumuona Nondo akiwa mzito tena. Usitarajie kumuona Morocco akishindwa kumpita adui wanapokutana one against one.
Kiufupi, Yanga ya moto itakuja kwa kuwekeza, na uwekezaji ndio kama huu sasa. 4. Wataalamu wa tiba.
Ukifuatilia idara ya tiba ya Yanga utamkuta daktari wa timu pekee, labda na afisa wa tiba. Hakuna wengine. Kinachosababisha wachezaji majeruhi kukaa nje kwa muda mrefu ni kutokamilishwa kwa kitengo hiki, kwa maana hakina wataalamu wa kutosha wanaohitajika zaidi na timu ya mpira.
Bila shaka umeona majeraha ya Mapinduzi Balama, Yacouba Songne na Abdalla Shaibu Ninja yalivyomaliza msimu mzima. Lakini pia wachezaji kama Kibwana Shomari, Paul Godfrey na David Bryson nao wamekaa benchi muda mrefu. Kuchelewa kwao kupona kumesababishwa na kudorora kwa kitengo hiki. Hapa panahitajika matherapisti, wataalamu wa tiba ya akili,
yaani psychotherapist,
lakini pia wanatakiwa wataalamu wa tiba kwa njia ya mazoezi, Wengine ni kama podiatristi ambao ni wataalamu wa tiba za mguu pekee kama vifundo na sehemu zingine za mguu.
physiotherapist.
Wapo wengine kama maosteopath, chiropractors, internists na hata makardiologisti. Yanga haina hata mmoja kati ya hawa. Kukosekana kwa hawa timu itateseka sana, hasa kwa msimu ujao, kwani kutokana na ugumu wa mashindano utakaokuwepo kuanzia kimataifa hadi kwenye ligi. Tegemea ongezeko la matumizi ya nguvu na ongezeko la majeruhi. Hivyo timu ikiwa haina uwezo mzuri wa kimatibabu, tarajia kupotea kwa nguvu kazi katika kikosi cha kwanza na hata kushindwa kufikia malengo kwa msimu.
5. Mkuu wa akademi.
Hivi unajua timu za vijana kwa timu nyingi za ligi kuu zipo tu kwa sababu ni kanuni ya ligi. Kwa kila timu inayoshiriki ligi kuu lazima iwe na timu ya vijana. Kiukweli hakuna uwekezaji mkubwa kwa timu za vijana. Bila shaka timu zetu hazijui lengo la kuwa na timu hizo. Imekuwa ni kama sehemu ya kutekeleza kanuni zilizopo tu.
No more.
Timu ya kisasa ni ile yenye flow ya wachezaji kutoka timu za vijana kwenda timu ya wakubwa. Kiufupi, timu za vijana ndiyo hazina ya klabu, ndiyo timu ya akiba, hivyo lazima ipewe uwekezaji mkubwa. Ukitaka kujua hili, tazama kuna wachezaji wangapi wanaopandishwa kutoka timu za vijana hadi timu ya wakubwa. Msimu huu kwa klabu kama Yanga hakuna kabisa. Maana yake klabu imetumia pesa nyingi kuwanasa akina Dennis Nkane, Abutwalib Mshery, David Bryson, Dickson Ambundo na Yusufu Athumani kutoka kwenye timu zingine na wala sio Yanga B.
Maana yake kule Yanga B hakuna kinachoendelea.
Yanga sasa inahitaji mkuu wa akademi zote za klabu atakayezisimamia timu zote za vijana kuhakikisha zinafundishwa kwa kutumia falsafa mama, lakini pia kuhakikisha kuna flow ya wachezaji kutoka timu B kupanda hadi timu ya wakubwa kabla hata ya kuwatafuta wengine kule Biashara United. Chelsea hadi kubeba ubingwa wa klabu bingwa Ulaya ilibebwa na akademi yake. Kumbuka walifungiwa kufanya usajili kwa misimu kadhaa. Alama ya Barcelona na pila la tiktaka ililetwa na akademi yake ya La Masia. Kumbuka huko ndiko kilikotoka kizazi cha Messi, Xavi na Iniesta. Hawa ndio walibadilisha falsafa kutoka kutumia wachezaji wakubwa kimwili wenye nguvu na kasi kwenda kutumia wachezaji wadogo kwa maumbo lakini wenye uwezo wa kuutawala mpira.
Yanga ya kisasa ni ile inayowekeza kwenye timu za vijana ili kuleta matokeo chanya kesho.
Kwa leo acha niishie hapa. Yanga ikifanikiwa kurekebisha haya faster, niambie unaiona wapi misimu mitatu ijayo? Hadi wakati mwingine, kwa heri.